Huenda ikawa vigumu kuamini, lakini hapa ni Nairobi, mji ulio kwenye jua kama unavyojulikana wakati mwingine. Na ni hapa ambapo timu ya mpira wa magongo wa kuchezwa kwenye barafu, yaani ice hockey, hufanya mazoezi mara moja kila wiki. Ukumbi huu ulijengwa miaka 10 iliyopita kama eneo la burudani kwa familia, lakini ni siku ya Jumatano usiku ambayo sasa inawavutia wengi hapa jijini. Ni wakati ambapo wataalam kutoka mataifa mengine hujumuika na wachezaji chipukizi wa nchini wa timu hiyo ya ice hockey. Kwa Wakenya wengi, hii ni mara yao ya kwanza kushiriki mchezo huu, awali wakinua makali yao katika mpira wa magongo wa kawaida.
The enthusiasm is there. The Kenyans are loving it.
Bidii ipo, Wakenya wamependa na ni vizuri.
It's great. It's nice to see people pick up the sport.
Inafurahisha kuona watu wameanza kushiriki mchezo huu.
Canadians will help. The skill level is going way up. Behind me, you'll see four guys on a Kenyan team playing right now against North Americans and Slovaks, and they're keeping up.
Nyuma yangu unaona watu wanne kutoka timu ya Kenya wakicheza dhidi ya timu kutoka Marekani na wanajitahidi, wanazidi kuimarika katika mchezo huu, wanajua kutumia vifaa vizuri.
Their skating is getting very good. They can stick handle and they can shoot the puck really well.
Inapendeza.
It's nice to see.
Miongoni mwa wachezaji walio hapa hii leo usiku ni Ben Azegere ambaye alijifunza mchezo huu nchini Afrika Kusini miaka 4 iliyopita. Sasa amerejea nyumbani na anahudumu kama mwalimu na nahodha wa timu hii ya kitaifa. Anasema licha ya mchezo huu kuimarika nchini, bado anakabiliwa na changamoto nyingi.
Ukaangalia vifaa ambavyo tunavitumia hapa ndani, hiyo pia ni changamoto kwa vile havipatikani hapa nchini. Kuna gharama ambayo walipia kama mchezaji, hiyo ni kaa $8 sawa na shilingi 800 za Kenya. Kwa Mkenya wa kawaida, hiyo ni changamoto.
Lakini licha ya matatizo hayo, timu haijapoteza mwelekeo na inalenga juu.
Tunataka kucheza katika Winter Olympics ambayo itakuwa 2022, itakuwa Beijing. Kitu cha pili ambacho tunataka kufanya ni kusaidia hawa wachezaji waweze kucheza. Tunataka tulete watu ambao watakuja kutizama mchezo, watacheza, watalipa pesa kidogo.
Lengo lao ni kuwa na mashabiki zaidi wanaohudhuria vikao kwa mafunzo na kujifurahisha, hasa kwa wale ambao kama mimi ni mara yao ya kwanza kwenye ukumbi kama huu. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.